Karibu mtazamaji kwa kipindi chako cha Yaliyomo. Mzee mmoja huko Machakos Bus Station mjini Nairobi alipatikana na mkazo wa haja ndogo asipate mahali pa kuegemea.
Maurice Ochieng au Mdomo Baggy kama anavyofahamika na wengi, alizaliwa zaidi ya miaka 30 iliyopita mkoani Nyanza, na kwa zaidi ya miaka 11 sasa amekuwa akiwavunja mbavu wengi wa kicheko kupitia taaluma yake ya uigizaji. Kabla ya kujipata kwenye sanaa ya uigizaji, Mdomo Baggy alikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji kandanda wa kulipwa hasa katika ligi za wilaya.
Wewe eti wewe nisisikie maneno mahali.
Hata hivyo, hana majuto kwa mkondo aliochukua na ambao unamsaidia kuvumbua riziki.
Kuna jeraha nilipata mwaka wa 2000 ambayo ilinizuia kuendelea na mpira.
Na tulitaka kujua kutoka kwake mbona akachagua jina Mdomo Baggy kama jina lake la majazi kwenye taaluma yake ya uigizaji.
Ilikuwa jina yetu shule ya upili ya Dagoretti. Tulikuwa wengi kama 40. Wafupi sana, nilikuwa mfupi sana, mkonda. Hata mwili hii ni bidii tu ya mama, lakini sisemi. Lakini tulikuwa na hapa ayeyeye, kelele. Walimu wakachoka sema, unajua wakati hiyo kulikuwa sasa hii long inaitwa baggy, baggy trousers. Kusema hii klasi ya midomo baggy.
Ni talanta aliyoanza kuitumia kwa kiasi kidogo tu alipokuwa katika shule ya msingi na ya upili, na alipojiunga na chuo kikuu cha Kenyatta akiwa na wenzake waliokuwa mstari wa mbele kwa mambo ya uigizaji, walianzisha kundi la uigizaji la chuo hicho.
Baada ya mwaka 2000, wakati huo ndio pia kikundi cha Ridiculous kilikuwa kinaanza, na ilikuwa nyakati za Rais Moi, ndio sasa tukatilia maanani sana.
Licha ya kuwa na shahada katika taaluma ya uchoraji na stashahada katika ualimu, Mdomo Baggy aliamua kuchukua mkondo tofauti kimaisha, jambo ambalo lilimtia taabani na baadhi ya jamaa zake.
Ingawaje ndugu zangu wale walikuwa wanafurahia, maana wakati nao huo nao ulikuwa wakati mgumu, tulikuwa na namna kabisa. Lakini ningesema jamii kwa jumla, iwe majirani ama watu watujua, waliona kama mimi ni mtu na mchezo.
Kwa kuwa kwa wakati huo uigizaji haukuwa umetiliwa maanani sana nchini kutokana na mapato yake duni, alizidi kujipiga moyo konde na kuendelea na fani hii ambayo sasa anajivunia matunda yake.
Wengi walikuwa hawalipi, lakini leo nikiona Inspector Mwala na kipindi yake, nikimuona Ojwang na tunakutana kwenye traffic na gari yake, naona kweli kuna hatua tumepiga. Lakini sera gani ya serikali ipo ili kuipa motisha ama uwezo kipindi hiyo?
Akiwa mume na pia baba nyumbani, ni vipi anavyogawanya muda wake kati ya familia yake na sanaa yake ya uigizaji ili kuwaridhisha mashabiki wake pasi na kutatiza majukumu yake ya kifamilia?
Ochieng Maurice ni mwananchi anayependa nchi yake, ambaye akifika nyumbani kuna maneno fulani lazima yafanywe kwa taratibu fulani, sio kwa sababu ya kupiga kifua, lakini sababu natambua ikiwa sisi hatutawafundisha hawa kufuata mambo kwa njia fulani, kesho nchi itabakia.
Na mtazamo wake ni upi iwapo yeyote kati ya wanawe angeamua kuiga nyayo zake na kujitosa katika fani ya uigizaji?
Ikiwa talanta yake itakuwa hapo sawa, kama itakuwa kwa usanii sawa.
Kwa Mdomo Baggy, fani yake haikumfaa tu kwa kumwekea chakula mezani, bali pia ndipo alipojipatia barafu yake ya moyo na mama ya watoto wao.
Neno hii sasa imekuwa maneno mengine. Tulikuwa tuna record scene ya kufanya harusi, unasikia maneno, na huyu ndio alikuwa bibi harusi kwa hiyo scene.
Nilikuwa jambo naweza sema funny sana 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 kwanza, kwa sababu vile amesema nilikuwa nimekaa tu kwa van peke yangu. Na mimi si mtu wa kurukaruka, sipendi hivyo. Akakuja akanisalimia vile amesema, ndipo sasa tukaanza kujuana, tukaenda out for lunch na hivyo hivyo ndo sasa tukakuja tukajuana sasa vizuri.
Kando na kuwa msanii, azma yake ya kujitosa katika ulingo wa siasa ingalipo, na anahoji kuwa analenga kiti kitakachompa sauti ya kuwatetea vijana.
Bila shaka ni fani aliyeingilia kimzaa tu, kwani ndoto yake kubwa ilikuwa ni mchezaji wa kulipwa, lakini alipojeruhiwa aliamua ya kwamba ajaribu bahati yake katika fani ya uigizaji na kufanya watu waangue kicheko. Ni miaka 11 sasa, lakini anasema ya kwamba anazidi kuendelea mbele na safari hii. Charles Ochieng, makala ya Darubini, KTN leo.